Na Kristo. Na katika mazungumzo haya tunashirikishana matamanio yetu, matumaini yetu, shukrani zetu kwa Mungu. Katika mazungumzo haya tunaunganika kwa undani kabisa na Mungu. Tunakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe basi sala kama njia ya muungano unaendeleza kwa ukaribu zaidi uhusiano wetu na Kristo. Kupitia sala tunashiriki maisha ya kimungu ambayo sisi wabatizwa tunafurahia, maisha yanayopaswa kulishwa na neno lake, nalishwa na liturujia na fadhila za imani, matumaini na mapendo. Na kama tunavyojua, Ekaristia Takatifu ni chombo cha sakramenti cha upendeleo zaidi katika sala, kwa sababu katika Ekaristi Takatifu tunakamilisha huu muungano wetu na Baba kupitia Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe basi tusichukulie sala kama tu wajibu, bali neema, neema inayobadilisha mioyo yetu. Tunapaswa kujifunza kusali. Tunapaswa kuomba kujua namna ya kusali, kama vile wanafunzi walivyomuomba Yesu, Bwana tufundishe kusali. Kila mmoja wetu agundue tena kwamba sala ni mazungumzo hai ambayo yanatusogeza karibu zaidi na Kristo, ambaye ni chanzo cha tumaini letu na nuru ya maisha yetu. Basi ndugu wapendwa, tushiriki katika ibada hii tukijua kwamba ndio sala muhimu sana ambayo inatuunganisha na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi ili tuweze kushirikishwa katika ibada hii kwa moyo mnyofu, tuanze kwa kukiri udhaifu wetu na dhambi zetu na kuomba msamaha.